Anachokufanyia.
Yaani mimi Msukuma na Yesu anijui. Yaani ananitesa mimi hivi. Una uhakika?
Gonga.
Yupo ndani.
Jamani, gonga mlango, yupo.
Yaani leo Msukuma atanijua. Wewe Msukuma mshamba. Msukuma. Msukuma mshamba.
Nani wewe?
Nani kuhusu nani? Naomba utoke nje. Naomba utoke baba, naomba utoke. Hey, wewe naona muziki huu uelewi kabisa. Naomba utoke.
Kwa
Vipi?
Dada, hebu mtoe huyu malaya huko
hiyo unakuja bila unavyotaka wewe.
Wewe.
ndani. Anavyotoka mkavu.
Alafu si nimesha unakujaje bila kupigia simu?
Kuhusu nini kuja kwa kupigani hapa nyumbani kwangu na muda hata na kanyaga. Naomba umtoe shangingi wako.
Wewe utakujaje bila ya kuambiwa bwana kuja kwako kwa bila kwako?
Wewe Hadija, kilichotufuata hapa ni mke wake, amtoe ndani.
Subiri, subiri kwanza nimpe neno hili moja. Wewe Msukuma unanichukuliaje mimi? Hivi unanichukulia mimi kama mbuchuchu eh? Eh? Unakosa nini kwangu mimi mpaka unamuingiza kidampa wako? Sasa nakwambia naomba umtoe. Kabla sijaingia mtoe.
Sikiliza basi.
Wewe mtoe malaya wako bana, tusikilize nini?
Na wewe tulia, na wewe tulia. Tulia
We
Sikilize nini?
basi.
Msukuma, Msukuma.
Tulia.
Hebu basi mtoe malaya wako na wewe.
Emtoka bwana. Sogea huko.
Njoo. Kwa nini?
Mimi nitakuumiza Msukuma. Namuua huyu mimi leo, namuua. Wewe. Msukuma. Subiri nimuonyeshe.
Oya, vipi mwana?
Safi vipi?
Shwari.
Shwari.
Shwari mwanangu.
Mbona hai hai vipi?
Wewe acha tu. Hadija sikaja. Alitoka alafu mimi nimeingiza demu ndani.
Hadija huyo huyo?
Huyo huyo.
Msukuma. Nishakuonya mara ngapi huyu tabia yako ya umalaya? Eh?
Wewe acha leo.
Rafiki yangu, una Hadija, una yule mwingine. Hivi unajitakia nini wewe mwilini mwako rafiki yangu? Unaipenda afya yako kweli wewe?
Sasa nitafanya nini sasa? Ndio imeshakuwa hayo, yameshakuwa kaka, yameshakuwa hayo.
Ah, sikiza nikwambie kitu rafiki yangu. Mimi nishakuonya mara nyingi sana hiyo tabia ya umalaya. Wewe Msukuma utaacha lini tabia ya umalaya rafiki yangu? Eh? Yaani unashindwa kujifikiria, ufanye kazi, upate riziki. Yaani unachowazia ni umalaya tu rafiki yangu. Hivi utaacha lini? Alafu kumbuka mimi ni marafiki rafiki yangu. Au unaona mbona unataka kuniingiza kwenye matatizo yako?
Kaka, nalielewa hilo basi, tusifike huko. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi unanisaidiaje?
Sasa kama unalielewa, mbona hutaki kunielewa ninachokwambia? Eh? Msukuma. Anyway, njoo tufanye kazi basi tujipatie riziki. Ukienda huko uone na chochote mkononi. Njoo tufanye kazi.
Kaka, mimi siwezi kufanya kazi, ngoja kwanza niwafuatilie hawa nikawaangalie.
Unaenda tena? Eh? Bado tu ukome kuacha umalaya huo. Shauri yako, wewe nenda. Mimi ngoja nifanye kazi hapa.
Bwana, nimepata taarifa zako. Nipigiwa simu nyingi sana na majirani.
Sasa nini tena kaka?
Ishu kubwa kwamba wewe huku umekuwa mnanda. Mnanda sisi kule mjini. Yaani wewe unarukaruka kama kitenesi kwa hawa wanawake. Hata sijajua shida ni nini ndugu yangu. Mpaka umekuwa unakuwa unawagombanisha watoto wa watu, wanapigana. Haya, mmoja sasa kafa, imetokea matatizo, hujaingia kwenye shida wewe.
Ah, sasa kaka, si mambo ya Mwenyezi Mungu hayo kaka. Ujana.
Siseme mambo ya Mwenyezi Mungu. Shida na matatizo hayana taarifa. Ila furaha ndio ina taarifa. Mtu anaweza kualika kwenye shughuli, nini anakuambia bwana kesho nina jambo langu 1 2 3. Hiyo ni furaha. Lakini matatizo na shida haziji kwa taarifa. Kaa ukijua hicho kitu. Wamepigana watoto wa watu au wewe wameamua kukuzuru wewe. Haijatokea shida. Ni shida hasa. Mimi bwana nimekuja na mambo haya mawili, unisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, ubaki hapa nyumbani uangalie mashamba. Jambo la pili, tuondoke mjini, kimepatikana kibarua ukafanye kazi. Hapo unipe chaguo lako, unachagua kipi?
Ah, kaka, kwa kusema kweli huo ni uongo wa kusema kwenda mimi mjini.
Mimi nitabaki hapa hapa tu kijijini bora.
Sasa wewe unasema utabaki hapa kijijini. Kama nilivyokuambia, mashamba kule yamejaa nyasi, pori limejaa. Haya sasa unabaki kijijini yani kwa mazumuni gani? Au kwa mkataba gani? Kwa kazi gani ambayo wewe utaifanya ili mimi nijue kabisa kule kuna mtu, na sio kazi yako hiyo hiyo ya umalaya ambao unaofanya mnanda mnanda kurukaruka vitenesi na wanawake. Basi hata ungechagua basi moja, bana mimi nimeoa, nimekuwa na mwanamke mmoja. Sasa hawa unaowachukua, huyu umemchukua leo, huyu kesho, kuna magonjwa, kuna kufanyiwa vitu vingi wewe. Shida ni nini?
Sasa mambo ya wanawake kaka, si umeshanielekeza kaka, ushakuelewa.
Kama umenielewa, chagua moja. Kama umeamua wewe kubaki hapa kijijini, basi haya mashamba yatendee haki na sio vitu unavyovifanya. Mimi sitaki tena kusikia hivyo vitu unavyovifanya vya mnanda mnanda hivyo, kurukaruka na wanawake nini na nini. Amua kama unaoa oa. Kama unaamua kuwa na jambo lako moja, liwe jambo lako moja. Vitu vingine achana navyo. Mashamba ni mali. Zingatia, poli lisijae kule, nyasi yasijae. Yazingatie. Bora vitu vingi tu vya kufanya shambani.
Poa basi kaka.
Kama umenielewa, fanya hilo jambo. Mimi sitaki kusikia kesi ya aina yoyote tena.
Haina noma.
Rauhia,
Rebeka.
nadhani sasa umeshaelewa na hatuna budi kukuacha huku, na hii kwa sababu umetenda makosa ya kujirudia rudia mara kwa mara. Tafadhali tunaomba ubakie huku huku kwa muda huu kwanza, utumikie adhabu yako.
Lakini nilitamani mngenipa nafasi kidogo tu.
Upewe nafasi mara ngapi? Umeshaambiwa sana, na huko pia ulipo usifanye makosa tena. Hii hapa ndio chance yako ya mwisho, ubakie huku na ufanye vitu vizuri. Muda ukifikia utarudi nyumbani, sawa?
Niahidi haitakuwa muda mrefu.
Haitakuwa muda mrefu tu, utulivu wako tunauhitaji.
Sawa, nimekuelewa.
We dada, vipi tena hapa? Hapo unaonekana kama mgeni hapa kijijini, umepotea nchi au?
Ndiyo, mimi ni mgeni na nimepotea kwenye maeneo haya.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Rauhia.
Na huku unaelekea wapi?
Sina pa kwenda.
Ah, ngoja niweke kwanza hivi. Huna kwa kwenda. Basi nilikuwa nakuomba tuondoke wote, nikakupeleka hata kwa mjumbe ajue utaratibu, unapajua vipi unakoelekea.
Hapana, ninapotarajia kwenda nimeshafika.
Ah, sasa umefikaje alafu upo katika mazingira haya alafu unasema umefika? Mbona nashindwa kukuelewa sasa? Nataka nikusaidie.
Ninapotarajia kwenda nimeshafika.
Basi sawa, mimi nakuacha. Sababu umekataa kukuambia tuende kwa mjumbe ili ukakae na mjumbe akutafutia utafiti wa kuelekea na kuelekea. Sawa? Haina shida.
Yaani leo namkamua leo. Ehe, bora nilivyokukuta we baba. Siku ile ulinikimbia, ulijifanya wewe mwanaume, ukanitoroka ukakimbia. Umara yote komo. Umeelewa? Sasa leo nimekukamata. Na leo shughuli unayo. Umenielewa eh?
Kwanza Hadija, kwa nini unaongea naye tu mkamue?
Nini Asha wewe? Tuyaongee tu yaishe.
Mimi Asha. Mimi sio Asha. Yule Asha demu wako wa kule ndani ndio maana unaniita Asha. Mimi naitwa Hadija 4G. Umeelewa eh?
Nisikilize basi, tuelewane basi.
Hadija, hapa hamna cha kusikilizana, tunamkamua tunaishia zetu.
Na wewe nini na wewe?
Subiri. We koma wewe.
Subiri udugu wangu. Yaani huyu leo nataka nimchambe, nimchambishe mpaka nimsuuze. Na leo nimekuja kukukamua kama ng'ombe wa maziwa. Wewe si unajifanya malaya?
Na wewe basi.
Wewe si unajifanya Msukuma wewe unapenda penda wanawake?
Alafu anajipenda nayo ndefu, leo tunakuonesha leo.
Sasa sikia.
Na wewe mbona unakaa mdomo karefu hivyo wewe?
We baba, ndo haki yetu babu, tuko kwa ajili ya kuchamba. Yaani sisi tunakodiwaga kwa ajili kuwachamba watu kama nyinyi. Naomba nisikize Msukuma. Tena naomba unisikize kwa makini. Huyu ndo shogangu, ndo udugu wangu. Kwanza mimi nimekuja kwa swala hili moja. Kabla sijakukamua nikutoe. Nimekuja kwa swala hili moja. Mimi na leo tunaachana. Mimi na wewe leo tuna nini? Tunaachana. Sikutaki, siwezi kuwa na mwanaume malaya kama wewe. Sogea.
Leo tunakuchakaza wewe.
Huyu mwache huyu. Wewe, malaya mwache.
Utaniua. Utaniua jamani.
Njoo hapa. Mshenzi, mkamate huyo. Muone mwizi huyo. Mkamate. Wewe.
Si ndio wewe wa siku ile?
Ndiyo, ndio mimi.
Vipi? Ulifika safari yako uliko unaelekea?
Ndiyo, nilifika salama.
Kwani wewe unaishi wapi?
Haina haja wewe kujua.
Unanipa ugumu hapo?
Kuna vitu vingine hutakiwi kuvijua, na hasa ukiforce kuvijua vina madhara makubwa sana. Labda nikuulize wewe mwenzangu, umefuata nini hapa?
Hapa mimi nakujaga nikiwa na mawazo yangu, kujaga natulia hapa kidogo, mawazo yanapungua.
Sawa, karibu.
Asante.